Hizi zinaitwa korosho.
Nitamleta huyo sasa, ndo niliongea naye jana.
Korosho in English cashew nuts. So I'm preparing them ready to be eaten. They can be taken using ama they can be zinaweza liwa kutumia kahawa, unaweza itumia kama kishukisho.
Mm. Ama kijeuzi. Kijeuzi ni nini? Kijeuzi cha korosho.
So they can be taken while drinking coffee or tea ama kitu ingine or porridge.
Or porridge or even water.
So piga kuzivunja kizungu inaitwaje?
And supu ya nazi. Mm.
Kuzivunja kizungu inaitwaje?
Mm.
I'm banding.
Ah, hii ni ndogo nayo.
By the way, hii ndo raha ya pwani eh?
Mm. Hii ndo raha ya pwani.
Pwani. Kwa hiyo sijui ziko wapi, kitu kitazima.
Mm. Ah, tuweke tu hapa ina shida.
Alafu hii ina kadanga.
Mm.
Kadanga.
Toa hizi.
Una shoot kweli hizi korosho.
Tosha, tosha, chukua hizi.
Una shoot kweli hizi korosho.
Yaani?
Nikibanda.
Mm. Mm.
By the way, hii inahitaji uwe umakinifu mkubwa sana kwa sababu unaweza jipiga ama unaweza jivunja. Kwa hiyo napiga alafu ziko very tamu, yani very delicious. Hii kitu kila by the way ina manufaa mengi. Najua zina manufaa mengi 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 mengi. Aka kadogo inakaa kupata mvua ya kutosha. Lakini all in all, by the way, mnajua korosho zina manufaa gani?
Mm. Ina manufaa mengi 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 mengi.
Kwa sababu hizi ndio zinatengenezewa mafuta ya ndege, aeroplane oil.
Mm.
Tamu sana. Kwa hiyo ni mafuta ya ndege inatoka kwa kutoka korosho na ni source of proteins.
Mm.
Proteins ni tosha.